Kupitia ukurasa wake wa Facebook, Kaijage ameandika ujumbe mfupi akitangaza kujiuzulu huko. Kaijage ameandika, wanangu na wajukuu zangu Twiga na Tanzanite, nasikitika sana kuacha njiani, lakini imebidi iwe hivyo sababu mazingira hayanipi mwanya wa kuwasaidia kupata maendeleo niliyokusudia. Nawaomba msikate tamaa, muongeze bidii, Mungu atawasaidia, nami bado nitakuwa nanyi muda wote. Bora nitafute njia nyingine za kuweza kuwasaidia nikiwa nje ya timu. Kumbuka ilimbidi Yesu afe ili watu wakombolewe, hivyo nami inabidi nitoke ili kuamsha ukombozi wenu. Bado niko nanyi, nawapenda sana, ameandika Rogasian Kaijage. Star TV imezungumza na kocha huyo kwa njia ya simu, ambapo amekiri kuwa ukurasa huo wa Facebook ni wake na ni kweli amebwaga manyanga. Kaijage hakuwa tayari kueleza kinaga ubaga sababu zinazomkimbiza kuinoa timu hiyo, zaidi ya kusisitiza kuwa anakaa nje ili aweze kuisaidia zaidi timu hiyo.
Sasa hiyo nilisema sasa hivi nasema kwanza pata official information, wakishatoa wale ndio maana mimi nawasilisha hiyo taarifa kwao, sio sasa wao wanapaswa waitoe kwamba mwalimu wetu ameamua hivi. Sasa baada ya hapo nitaweza kuongea nini kinachofuata baadaye.
Aha. Kwa hiyo kwa ufupi tu ni kwamba wewe umewaandikia TFF kwamba unaachana na timu za taifa za wanawake.
Yaani kabla sijaposti hii tayari nilikuwa nimesha present barua.
Mara kadhaa kwenye mahojiano ya kocha Kaijage na Star TV amekuwa akilalamika timu za wanawake kutengwa na TFF. Ahmed Ally, Star TV, Dar es Salaam.